Karibu mtazamaji wa Bongo5 TV na uhali gani? Na taarifa mbaya ambayo tumepokea usiku huu ni kuhusiana na msiba wa msanii wa Bongo Flava. Hapa anamzungumzia Maunda Zorro ambaye amewahi kutamba na nyimbo Mapenzi ya Wawili, Nataka Niwe Wako na nyingine nyingi. Na taarifa hizi zilikuwa zinasambaa mitandaoni kuhusiana kwamba amefariki kwa ajali ya gari huko Kigamboni, na tukaamua kumvutia waya kaka wa marehemu. Hapa anamzungumzia Banana Zorro ambaye amethibitisha taarifa hizi, na tukazungumza naye kuhusiana na msiba huu, yeye akiwa njiani kuelekea msibani. Jina langu ni Yasini Ngito ambaye nakuletea ripoti hii, ungana nasi.
Tumezipokea hizi, tumepata taarifa sasa hivi.
Okay, hapa naongea na Banana ama Banana Zorro?
Yes.
Okay, poleni sana kwa msiba ise.
Asante, kazi ya Mungu.
Poleni sana na taarifa imetokea usiku huu kwa sababu watu mko kama gunywa. Okay, na
Yes.
okay, nini kimetokea labda?
Mimi nilikuwa nimelala ndo naelekea huko, lakini kwa taarifa tulizozipata ni kwamba amepata ajali, ila mimi ndio naelekea huko hospitali Kigamboni kujua mambo mengi, taratibu zingine,
Okay,
kwa sababu tulikuwa tunatoka kwenye msiba wa ndugu yetu mwingine.
Okay.
Kwa hiyo so
Okay, na ajali imepata Kigamboni huko huko.
Kigamboni.
Alikuwa peke yake.
Alikuwa peke yake.
Okay, kwa hiyo
Tulikuwa naye kwenye msiba jioni yani, so Tumeachana jioni yani, kwa baadhi ya watu walibaki, baadhi ya marafiki.
okay.
Sababu anaishi Toangoma nyumbani kwake.
Okay. Kwa hiyo mpaka sasa hivi na msiba by the way itakuwa Kigamboni huko ama kuna ratiba zozote?
Yes, kwa sababu mzee pia anakaa Kigamboni na yeye mwenyewe alikuwa anaishi na mume wake Kigamboni. Taarifa zaidi kesho asubuhi inshallah, Mungu atuamsha salama.
Okay.
Kikucha tupambazuka.
Okay, basi sisi wenyewe tutakuja huko usiku huu kwa sababu tunajua si ni wadau pia. Poleni sana kwa msiba.
Asante.
Oh, okay.